Na hilo la kwamba huu ni msimamo wa wachache. Ni kweli tumesikia wenzetu wa Chadema wamesema na wana sababu zao, na bahati nzuri au mbaya hatujakaa pamoja na Chadema na kukubaliana kwamba tukayafanya haya. Huu ni msimamo wetu uliofikiwa na chama chetu tarehe 13 mwezi wa 11 tulipokuwa na kikao cha kamati kuu. Na katika hicho kikao cha kamati kuu, pamoja na kuamua hili, lakini tuliamua vile vile kufungua kesi mahakamani ya kutaka ya kikatiba ya kutaka haya mambo, na kesho ndio nafikiri kuna objection ililetwa na serikali, ndio itakuwa na inatolewa maamuzi Mahakama Kuu ya Tanzania. Sasa sisi tumeona ziko sababu za msingi ambazo tumezieleza hapa za kukataa kwenda kwenye hicho kikao. Wenzetu hawajafika hapo. Lakini waambieni, na hapa nimerejea, mwenyekiti wa baraza anatoka chama kinachoitwa Ada Tadea. Yeye amesema Tanzania ni nchi ya kupigiwa mfano kwenye demokrasia. Lakini nyinyi mnafahamu kuna makesi kibao, kuna sheria hizo zilizopo kabisa za hiyo sheria namba 5 ya vyama vya siasa haitekelezwi, inakanyagwa tu. Mnafahamu kuna watu wamepotea kwenye vyama vya siasa, na mwingine ni mwandishi wa habari mwenzenu ndugu Azory Gwanda, potea tu kama mbuzi, sio? Sasa mtu chama ambacho kina msimamo kama huo, hata viwe 1000 inakutisha nini? Hata viwe 1000. Unajua inawezekana hapa kuna vyama vingine ambavyo vimetengenezwa tengenezwa. Tunakiangalia mienendo ya vyombo vya ulinzi na usalama na hiyo ofisi ya msajili, inawezekana kabisa kuna vyama vinatengenezwa tengenezwa. Sijafanya utafiti, lakini nikiangalia mwenendo na matamko yanavyotoka toka, ninaona kuna vyama vinatengenezwa tengenezwa, watu wanapandikizwa pandikizwa, vinaitwa vyama vya upinzani vya siasa, lakini kwa kweli ni vyama vya msajili au ni vyama vya watu fulani huko kwenye serikali. Sasa hilo ndilo linalotufanya sisi, hata tungekuwa sisi wenyewe NCCR Mageuzi, bado tungesimamia msimamo huu, kwa sababu sababu zetu tunaziona ni za msingi, na ndio maana tumeenda hata mahakamani. Sasa ni kitu gani ambacho tungetarajia kwamba rais aseme? Sisi tunatamani sana aende kwenye huo mkutano aseme sasa amefuta agizo lake haramu la kuharamisha mikutano, shughuli halali za vyama vya siasa, kwamba tufanye kazi zetu kulingana na sheria inavyotaka na hatutaingiliwa na mtu yoyote. Kama alivyobatilisha hiyo sheria, basi aiuhishe. Hilo ndio jambo kubwa kuliko yote ambalo sisi tutamshukuru sana rais akifanya huo wajibu ambao anapashwa ufanye. Labda ukitaka jingine ni kwamba aseme ni lini atakutana na sisi, kwa sababu yeye ni rais, yeye ni rais wetu, na kwa sababu ni rais wetu, yaani asikereke sisi kusema kwamba tunataka kukutana na wewe rais, kwa sababu wewe ni rais wetu. Sisi tuende wapi? Ye Samia Suluhu Hassan ni rais wetu, ni rais wa Tanzania, na sisi ni Watanzania. Sisi sio second class, sisi sio machotara, sisi ni Watanzania kama walivyo Watanzania walioko ndani ya chama cha CCM. Tunataka haki yetu ya kukaa kwenye hii nchi na kuishi kulingana na utashi ambao ndio kitu kinatofautisha sisi. Yaani sisi tunafahamu baya na zuri, tofauti na wanyama. Hatuamini Kama tunaweza tukapata solution kwenye jambo kama hili. Lakini sisi kwenye kikao ambacho tunaamini kwamba kinaweza kikazaa matunda tutakwenda, na ndio maana tunazungumza habari ya kukutana na rais. Ndio maana juzi hapa mwenyekiti alifuatwa na wadau fulani, wakamwambia wanataka tuwe na kikao, wawezeshe uwezekano wa kukutana na ofisi ya msajili. Sisi tukasema kumaliza tofauti zetu. Sisi tukawaambia kwamba kwanza kimsingi waelewe kwamba hatuna tatizo lolote personal na watu wa ofisi ya msajili, msajili mwenyewe na watu wake. Hatuna tatizo na mtu mmoja mmoja. Sisi tunazungumza mifumo inayofanya kazi. Sisi tatizo yetu ni kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa sheria inavyoonyesha, wapashwa kuwa ni walezi wa vyama vya siasa, wapashwa wawe ni watetezi wa vyama vya siasa, wanapashwa wawe ni watu ambao wanapashwa kusimamia ile sheria inayozipa vyama vya siasa haki, vyama vya siasa vipate hiyo haki, kwa sababu hakuna msajili wa vyama vya siasa kama hakuna vyama vya siasa. Lakini kinyume chake, ofisi hiyo ya msajili wa vyama vya siasa, nimewaambia tuna ushahidi wa kuhujumu vyama vya siasa. Sasa hiyo ndio shida yetu sisi tunayo na hiyo ofisi yake. Na sasa tukipata fursa ya kuzungumza, tunazungumza, kwa sababu ile ofisi Mtungi yupo, kesho hayupo, atakuwepo mwingine. Kwa hiyo sisi hatuna tatizo na ofisi kabisa kabisa. Hatuna shida na huo mkutano wao. Tunachosema namna ulivyopangwa hatuoni nia njema kwenye huo mkutano.